Naitwa Majaliwa Gerana, ni mkuu wa shule ya Kilimani Sekondari Manispaa ya Ilemela. Mimi maoni yangu ni madogo tu. Kwanza tunapokwenda kuboresha mtaala, tunatakiwa pia tu review policy, education policy ya mwaka 2014. Mimi bado naona kwamba ina mapungufu. Kwanza kuifanya elimu sekondari iwe elimu msingi, kwa maana kwamba ni compulsory kwa wanafunzi wote kwenda sekondari, naona haiko sawa sawa. Kwa hiyo tukishabadilisha pale kwenye sera ya elimu ya mwaka 2014, tutakuja kuwa na mtaala mzuri ambao utawaruhusu wale wanaomaliza darasa la saba ambao hawana uwezo kimsingi kuingia sekondari. Kama mchangiaji wa awali aliyotangulia kusema, kuna wanafunzi ambao wanaenda sekondari hawajui kusoma na kuandika, wale watafanya shughuli nyingine. Lakini elimu ya sekondari kwa maana form 1 mpaka form 4 waingie wale wanafunzi ambao wamefuzu vizuri mtihani wa darasa la saba na kufaulu, ambao wataweza kumudu masomo ya sekondari.
Asante sana.
Lakini pia hii itatusaidia, unakuta kwamba tunawalazimisha wanafunzi ambao hawafai kuingia sekondari, ambao mwisho wa siku serikali inatumia rasilimali fedha nyingi sana, na mwisho wa siku hawamalizi shule kwa sababu tu tunawalazimisha kwenda kule wakati hawapaswi kwenda kule. Kumbe wale wangekuwa vibarua, wangeenda VETA wakajifunza kushika koleo, wakajifunza kushika nyundo, wakafanya kazi nyingine ambazo zingeweza kuwa productive.
Tengeneza mikate. Asante sana.
Lakini ushauri wa pili ambao nitaka nishauri kwenye mtaala huu mpya, ni kweli kabisa serikali ina mawazo mazuri kwamba hakuna kukalilisha watoto, lakini ukiangalia huko nyuma watoto walikuwa wanakalili, kwa sababu kwanza watoto wetu wanaingia wakiwa bado na umri mdogo. Sasa mtoto labda ameshindwa kumudu masomo ya darasa la pili, mzazi amehiari yule mtoto asome hilo darasa la pili kwa miaka miwili ili aweze kufanya education recovery. Kuna sababu gani ya kumlazimisha huyo mtoto kwamba sikalili mpaka atakapofika darasa la saba, wakati huku hajapata ule uwezo wa kufanya vizuri? Zamani watoto walikuwa wanakalili, na ndio maana tulikuwa tunapata product nzuri. Na ukiangalia watu wengi sana, hata hao ambao sasa hivi ni malecturer, wewe unaweza kukuta kwamba kule darasa la saba likalili miaka miwili, mwaka mmoja, na ndio maana akafika ile sehemu iliyofika. Mimi nina mfano mzuri.
Asante.
Kuna mtu ambaye nilisoma naye wakati tuko kidato cha pili, mzazi wake akamkalilisha, lakini sasa hivi ni daktari. Mimi nilishia kwenda kuwa mwalimu ambaye sikukalili, lakini ni kwa sababu ya kukalili lile darasa alivyorudia akafanya vizuri. Mimi ushauri wangu ulikuwa ni huo.